Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na habari ambayo kwa sasa hivi bwana imechafua mitandao ya kijamii. Yaani kila ukipita, kila chochoro, kila kona, kila sehemu utakutana na hii habari. Ni kwamba Mange Kimambi anasema ameinasa video ya mwanadada Irene Uwoya, video ya ngono. Video ya ngono ya mwanadada Irene Uwoya. Na sasa hivi hapa bwana Mange Kimambi ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha hadi picha tu, yani picha tu, nashindwa hata kuiposti hapa Instagram kwa sababu ni hatari kweli kweli. So ile picha tu inaonyesha kabisa kwamba bwana mambo ni mazito kweli kweli yanayoendelea huko. Mambo ni mazito kweli kweli yanayoendelea huko. Na ametoa hapa sasa, nataka niwasomee tu kwamba jinsi gani ambavyo watu wameweza kupokea hii taarifa ya Mange Kimambi. By the way, anasema kwamba connection ya Irene Uwoya itakuwa kwenye app leo saa 10 jioni. Msianze kusema oh, posti sasa hivi utalipwa, sasa kwamba utalipwa then usiposti. Anasema kwamba nimesha posti huku kwenye back end, then saa 10 kamili itajiposti yenyewe kwenye app. Anasema kwamba naingia kulala na simu nazima, hakuna wa kunipa pesa, labda wanijie ndotoni. So hapa mashabiki, Mange Kimambi anasema mashabiki wataanza kusema posti sasa hivi kwa sababu utalipwa, alafu wache kuposti. So anasema tayari amesha posti, saa 10 kamili najiposti yenyewe kwenye app. Anasema naingia zangu kulala nazima simu. Anasema hakuna wa kunipa pesa na hakuna wa kunipata, labda wanijie ndotoni. Anasema kama uko Tanzania ni lazima utumie VPN. So hapa Mange Kimambi bwana baada ya kuwa ameposti hivyo, huyu akaja akasema kwamba mimi kwa leo nakulipa 3000 kwenye app, maana leo moto lazima wake. Huyu akaja akasema ila Mange Kimambi wewe umepinda hatari. Mwingine akaja akasema dada Mange nyie mnafanyaga mabando yanapanda bei. Anasema sio kwa mshamsha hii aisee. Kwa sababu kwamba buku langu kula dadangu Uwoya tena lazima ni cheki. Mwingine akaja akasema hebu ngoja nililie tu, kwamba hebu wacha nililie tu leo niingie kwenye app nione. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje ukiposti mniite mbwa niko hapa nimekaa. Huyu akaja akasema kwamba Aristote vipi hali yake huko? Aristote tunafahamu ndo chawa wa Irene Uwoya. So watu wanasema vipi hali yake huko? Kwa sababu kwamba kwa hiyo hiyo maneno kwamba da, kwa hiyo maneno yameumba. Kwa sababu kwamba akaja akasema Mange Kimambi, Mange Kimambi, naomba msamehe bosi wangu please. Huyu ana mtoto mdogo na mitandao inatunza, ana wazazi wake wapo serikalini. Mange Kimambi, mimi nitakupa pesa yoyote unayotaka please, naomba usimposti bosi wangu. Huyu akaja akasema wewe naye kaa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani jamani, anasema kwamba ungewasamee tu hawa kwamba ungewasamee tu hawa jamani. Anasema kwamba wana watoto tena wa kiume jamani, sio sawa hivyo Mange Kimambi. Huyu hapa yeye anasema sio sawa bwana kwa kitu ambacho anakifanya Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba ivumayo haikawii kupasuka, ila bora hapa ameandika matusi, kwa sababu kwamba ngoja tuone. Anasema kwamba jinsi anavyofanya kazi, anasema kwamba na katumbo kake kamchongo. Anasema kwamba hapo kiunoni naona. Mwingine akaja akasema kwamba Wachaga nao wanavaa shanga jamani. Kweli mapenzi yameendelea. Mwingine akaja akasema kwamba hii dhambi lazima niichume, kwa sababu kwamba ukifa nchi itapona, itapoa sana. Anasema Mungu akuweke miaka buku. Anasema kwamba can't imagine life without you Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema Aristote ndo akamtumia Mange Kimambi video ya Irene Uwoya. Anasema kwamba huyo chawa wa Diamond Platnumz ndo maana alisema Irene Uwoya achafua hali ya hewa, alikuwa anajua nini kitatokea. Aristote ndo alimtumia hiyo video Irene na Mange Kimambi. Sasa Aristote ameitoa wapi jamani kama sio kumsingizia Aristote wa watu? Mwingine akaja akasema Mange Kimambi, hiyo bangi uliovuta angalia. Anasema kwamba utanitafuta. Irene Uwoya ni mziki mwingine, tafadhali achana naye.
Kwa sababu kwamba Mange, naomba buku langu haraka, nimelipia alafu app yako inasema sijalipia. Mwingine akaja akasema kwamba ulimwambia lakini Aristote maneno, kwamba ulimwambia lakini Aristote maneno huumba, na kweli hewa imeshachafuliwa. Kwa sababu Aristote alisema kwamba Irene Uwoya chafua hali ya hewa. So Mange Kimambi akamwambia Aristote, chunga kauli yako kwa sababu maneno huumba, na kweli bwana hali ya hewa tayari imeshachafuka. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, unataka watu wasio wanafanya mapenzi sasa jamani. Wafanye lakini sasa jirekodi, au sio? Kwa sababu kwamba hivi Mange Kimambi umetoa wapi hii connection? Haki wewe umetumia mtu ili upate hii connection, haki tena sio bure. Kwa sababu kwamba wakati movie zao inabidi twende premiere huko Mlimani City. Si tunapata zao za ndani kwa buku. Mwingine akaja akasema saa 10 msije msumbua. Haya, tumeni vocha zenu mapema. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bwana, kwa sababu kwamba asije kukuonga hela kama Luludiva alafu katuacha njia panda. Kwa sababu kwamba kwa sauti ya Irene Uwoya nitalipa wote kwa kila aliyeangalia connection. Kwa sauti ya Irene Uwoya nitalipa wote kwa kila aliyeangalia connection. Kwa sababu kwamba halafu akitoka hapo anaenda kanisani kutoa sadaka jamani. Mwingine akasema kwamba Mungu atawahukumuni na kuwatupa kwa ziwa liwakalo moto. Anasema kwamba ambao mnafanya matendo maovu. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba itakuwa pambe sana hiyo ya moto sana ya Irene Uwoya. Kwa sababu kwamba kumbe ndio sababu ya Irene Uwoya anasema hakuna ambacho hajaona, atishika sijui maana gani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Mwingine anasema kwamba Aristotle alitabiri Uwoya akachafua hali ya hewa. Anasema kwamba tuwai kwenye app. Do, kumbe kweli bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.